Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Tarehe 4 ya mwezi Agasti mwaka 2024, Benjamin Mkapa iliandika historia nyingine katika kilele cha wiki ya Mwananchi. Licha ya hivyo, hawakufanya hivyo katika misimu kadhaa. Kwa mara ya kwanza wakatumia na uwanja wa Uhuru kama sehemu ya kuwapa furaha mashabiki wao kwa kufunga big screen Yanga Sports Club kwa ajili ya mashabiki ambao walishindwa kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kutazama at least ama angalau kupitia uwanja wa Uhuru kwa big screen kubwa kile ambacho kilikuwa kikiendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Young Africans wakiwakaribisha Red Arrows kutoka nchini Zambia na mchezo ukitamatika kwa ushindi wa magoli 2-1. Ni miongoni mwa mechi ambayo kila mmoja alikuwa surprised kwa kile ambacho mwalimu pia alikifanya katika uwanja ama alikifanya katika kuroteti wachezaji wake wote ambao wamewasajili katika msimu huu wa mwaka 2024 2025. Asante sana Red Arrows, ni maneno ya Justa Julius. Kiufundi wamewapa mechi ngumu sana Yanga, lakini wametoa faida kubwa kwa kocha wa Simba Fadlu Davids. Kwa nini? Wanzambia wameonyesha kiasi gani spidi inaweza kuwatesa Yanga. Kaba kwa nguvu na kwa haraka ukipoteza mali, shambulia kwenda mbele kwa haraka ukimiliki mali, hakuna kupoa. Anaweka alama ya fire, yani moto moto. Hii imewatesa sana Yanga haswa kipindi cha kwanza, na kama Red Arrows wangeendelea kucheza vile, basi Yanga angefungwa zaidi ya bao moja. Kuna namna refa aliwapunguza sana nguvu wa Zambia wale. Matukio mengi yenye utata ikiwemo kadi nyekundu kwa beki wao tegemeo pale nyuma. No doubt penalti ilikuwa sahihi kutoka kwa Kibabage, alifanywa foul. Ila ile red anaguna. Vile vile Red Arrows wamenyimwa penalti aliyostahili. Yule Duke Abuya anapiga sana ise. Chama anaachwa sana kwenye matukio mengi ya kushambulia kwa Yanga. Anakosa kasi, inamtesa sana hii. Simone akicheza sana kwa kocha Miguel Gamondi. Yanga wana timu nzuri, lakini jana wametumia wachezaji 25 dhidi ya wachache wa Arrows na wamepata tabu sana. Wananchi hawawezi kusema, lakini hawajafurahi. Kila nikiangalia hii mechi haswa kipindi cha kwanza kabla ya Arrows hawajatoka mchezoni, halafu nikiangalia ile ya Simba ya kipindi cha pili, namaliza kwa kusema vitu viwili muhimu. Kwa mashabiki wa Yanga, hakuna haja ya kuwa na overconfidence kuelekea tarehe 8. Kwa mashabiki wa Simba, kila mtu aongeze imani katika ile aliyokuwa nayo mwanzo. Football ni mchezo wa mbinu tu. Kipa wa Arrows ama kipa wa Red Arrows anaweka alama ya moto akimaanisha fire, tarehe 8 is coming soon, anaandika Justa Julius. Hicho ambacho amekiandika na akiamini kwamba wananchi bado msijiaminishe sana kuelekea tarehe 8. Je, unaungana naye kwa kile ambacho wewe umekiona katika mchezo wa Red Arrows dhidi ya Young Africans katika ardhi ya Benjamin Mkapa? Comment yako ni muhimu kupitia PMTV. Mimi naitwa Muhsin Kimonje kwa nguvu kubwa ya PMBet, miongoni mwa kampuni bora kabisa za kubashiri. Jiunge nasi kwa kuandika pmbet.co.tz, promotion ya Super Royal Sports. Tupo wiki ya 5 na hii ndio ile wiki ambayo mwishoni tunakwenda kutoa gari na Toyota IST. Endelea kubet, endelea kutengeneza mikeka yako, endelea kushinda kibunda. Unaweza ukawa miongoni mwa wale ambao wataingia katika leaderboard na ile siku ambayo atatafuta yule mshindi mmoja wa gari na Toyota IST ikawa ni wewe. Hujachelewa bado. pmbet.co.tz,